Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, nawaalika tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha hapa tangu jana ili tuishuhudie huruma yake na upendo wake kwetu sisi wanajimbo kuu la Tabora na kanisa la kiulimwengu katika zawadi ya upadre inayotolewa leo kwa hawa mashemasi Abeli Paulo Ruhende, Clement Matthew Masuhuko, Emmanuel Joseph Mashenene, Emmanuel Gervasi Jilungu, Francis Masumbuko Tesha, Francisco Milembe Rutaha, John Kurwa, Lazaro Felix na Paulo Kagoro. Nawashukuru pia ninyi nyote mliokusanyika hapa ili kuwasindikiza hawa ndugu zetu, mkisali na kuwatakia kila baraka na mema mengi wanapojitoa na kutaka waweke wakfu ili waweze kumtumikia Mungu na watu kama mapadre. Ndugu zangu mashemasi, nanyi tunawapongeza kwa moyo wenu wa udumifu uliowawezesha kuifikia siku hii ya leo mkiwa na nia ya kutunukiwa sakramenti ya upadre, mkiwa wapakwa mafuta, mkiongozwa na Roho wa Bwana na kutumwa kuyafanya hayo aliyotukumbusha Nabii Isaya katika somo la kwanza na hayo tunayosikia kutoka kwenye mafundisho ya kanisa juu ya upadre. Na waalika mjiaminishe kwa Mungu Mwenyezi, mkijua kuwa ni yeye atakayewawezesha kuwa hivyo. Kumbuka daima kuwa wito wa kufanya hayo mlionuia hautoki kwenu, bali unatoka kwa Mungu. Na hivyo kwa upande wenu itabaki ni kuisikiliza sauti yake, kuitikia na kuwa tayari kuyafanya mapenzi yake, yale atakayo yeye na si yale mtakayo ninyi. Kama alivyotukumbusha leo Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Korinto, yabidi tufahamu kuwa tunayo hazina katika vyombo vya udongo. Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anasema kuwa si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 16. Na kweli yote yatoka kwa Bwana. Ni Bwana huyo huyo tuliyemsikia katika somo la Injili anayewachagua wengine 70 na kuwatuma wawili wawili, anayefanya hivyo kwenu na atakuwa nanyi daima, kama nanyi mtabaki kuwa naye na kumsikiliza, kuyapokea maagizo yake yaliyo katika habari njema aliyotufunulia, na mkawa tayari kuyaishi na kuwaongoza wengine nao wayaishi na kuyaweka katika maisha yao ya kila siku. Ni katika kuendelea kulitambua hilo mtaweza kuwa wanyenyekevu, kuitikia wito wake na baadaye kutumikia mkiongozwa daima na nguvu iliyo neema ya kimungu na si vinginevyo. Ndugu zangu, baada ya kuwa mmewekwa wakfu, itawabidi mbaki katika muungano wa ndani kabisa pamoja na huyo anayewaweka wakfu na kuwatuma, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Nawaalika pia kudumisha umoja kati yenu, mkisaidiana katika utume kama hawa wawili wawili waliotumwa na Bwana wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Na muungano huu uwe ni kati yenu ninyi mnaowekwa leo katika daraja ya upadre, na pia kati yenu pamoja na mapadri wachungaji wote wa Jimbo Kuu la Tabora na wale wote mtakaobahatika kufanya nao kazi ndani na nje ya Jimbo Kuu la Tabora. Tunapoalikwa kulijenga kanisa la kisinodi, tulishuhudie pia Hili katika utume wa pamoja, tukitembea pamoja katika utumishi, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tunafurahi sana kuiona namba yenu hii ya mashemasi 9 wanaowekwa katika daraja ya upadre ndani ya adhimisho moja, na kama sikosei itakuwa ni mara ya kwanza katika historia ya upadirisho kwenye jimbo letu kuu la Tabora. Katika sehemu ya Injili ya Luka tuliyoisikia muda mfupi uliopita, Yesu alipowaweka wengine 70 na akawatuma wawili wawili, aliwaambia kuwa mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Ndugu zangu mashemasi, tukiwatizama ninyi hatuna budi kusema kuwa mavuno ni mengi bado na tunahitaji watenda kazi. Hata vile tunamshukuru leo Mwenyezi Mungu kwani ametupatia watenda kazi, na tunawaombea ninyi muwe wachungaji wa upendezao moyo wa Bwana, kama alivyosema Nabii Yeremia, wale wachungaji watakaowalisha watu kwa maarifa na fahamu. Yeremia sura ya 3 aya 15. Ndugu zangu, pamoja na kuwa na namba ya kufurahisha, na hili kwetu linatudai mengi, hata sisi wabatizwa, kila mmoja katika wajibu alionao na kwenye nafasi nafasi yake huko aliko anakofanya utume wake au kazi zake zote zile kama Mkristo. Tuombe kuwa na ubora upendezao moyo wa Bwana na si kuipendeza mioyo yetu. Kwenu nyinyi mtakao kuwa na huduma ya kuhubiri, ikiwa ni mojawapo ya huduma na wajibu mtakazotegemewa kufanya katika hili la ubora, yakumbukeni maneno ya Mtume Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto tuliyoisikia leo, anaposema kuwa kwa maana hatujihubiri sisi wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Huo ni ubora katika kuyafanya si yale tutakayo sisi, bali mapenzi ya Bwana. Kwa kifupi, si namba iliyo muhimu, ni ubora. Kwenu nyote mashemasi mtakaowekwa katika daraja ya upadri kwa sakramenti hii ya daraja, mnaitwa kwa wahudumu wa neno la Mungu kwa mfano wa Yesu Kristo aliye mwalimu pekee. Mama Kanisa anawaalika muwe tayari kuwagawia watu wote neno la Mungu ambalo ninyi mlipokea kwa furaha, na daima myasadiki yale mtakayosoma, kuyafundisha hayo mtakayosadiki na kuyashika hayo mnayofundisha. Kama mapadre, mtapaswa pia kufanya kazi ya kutakasa katika Kristo kwa huduma ya sakramenti mtakazoadhimisha kwa ajili ya ukombozi wa watu. Kwa ubatizo mtaliongezea watu taifa la Mungu. Kwa sakramenti ya kitubio mtaondolea watu dhambi zao, na kwa mpako mtakatifu mtawafariji wagonjwa. Mwisho kabisa, mtafanya kazi ya Kristo aliye kichwa, mchungaji, mkisaidiana na askofu wenu aliye kiongozi wa kanisa mahalia. Mnaalikwa kuwakusanya waamini katika familia moja ili wapate kuongozwa kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo katika Roho Mtakatifu. Yote hayo mtayafanya mkifuata nyayo za Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, aliyekuja kuwatafuta na kuwaokoa waliopotea. Naye mwenyewe anasema kuwa mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yohana sura ya 10 aya ya 10. Ndugu zangu wapendwa, naomba nirudie maneno haya niliyowaambia wakati tunawapatia ushemasi, kuwa mpende daima kupyaisha hicho mnachokipokea leo Na msiuzime huo moto unaowaka ndani yenu wa kupenda kujitoa na kutumikia kwa mfano wa Bwana aliyewaita na anaendelea kuwapa nguvu katika utume wenu. Tusiyasahau maneno ya Mtume Paulo anapomkumbusha Timotheo kufanya hivyo akisema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Ni waraka wa Paulo wa pili kwa Timotheo sura ya 1 aya ya 6. Nanyi nyote mlio hapa nawaalika muwe tayari daima kuwasindikiza ndugu zetu hawa kwa sala zenu, majitoleo yenu, na vyote hivyo vitanguliwe na upendo kwao na kwa kanisa letu la Tabora na la ulimwengu wote. Maombezi ya Mama Maria Fatima, msimamizi wa parokia hii, yawasindikize katika yote myafanyayo, na ili Mungu atukuzwe daima katika utume wenu. Amina.